Katika kumwenzi rais mstaafu wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa, viongozi wanaopata madaraka wakiwa bado vijana wameaswa kujiepusha na tamaa na kujilimbikizia mali kwa maslahi yao badala ya kuwatumikia wananchi wanaowaongoza. Wakizungumza namna walivyomfahamu rais mstaafu Mkapa, viongozi vijana akiwemo mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila wamesema wamejifunza kuwa marehemu aliwaamini vijana na hakujilimbikizia mali katika uongozi wake.
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tumekuja katika uwanja huu kutoa heshima zetu za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Sisi ni miongoni mwa wakuu wa mikoa ambao tumeaminiwa sana na Rais Magufuli kupewa ridhaa kwenye umri wa kati. Nikisema kwenye umri wa kati, maana yake ni umri ambao tuna mengi ya kujifunza, lakini zaidi tuna safari ndefu katika kuelekea kwenye uongozi mkubwa. Rais huyu Benjamin William Mkapa sisi tunaweza tukamwenzi kwa mambo makubwa sana. Jambo la kwanza, tunamuona ari na bidii yake kubwa katika kuisaka elimu katika umri mdogo. Mtakumbuka kwamba alijiunga na chuo kikuu cha Makerere, lakini baadaye akaenda Columbia, lakini bado akiwa na umri mdogo. Sasa unajiuliza kama wakati huo yeye aliweza kufanya mambo hayo, kwenda mpaka Columbia akiwa anatoka Lupaso, ni dhana ya wazi kwamba sisi pia kama viongozi vijana ambao leo tunalitumikia taifa, ni ishara ya wazi kwamba tunapaswa kulitumikia taifa tukiwa sio wavivu wa kusaka elimu kama ambavyo rais wetu Benjamin William Mkapa aliisaka. Lakini jambo la pili muhimu sana katika uongozi wake wote wa kuwa kijana, hatujawahi kuona rais huyu akijilimbikizia mali, pamoja na kule alikotoka kuwa kama waziri wa mambo ya nje, kuwa kama balozi na kuwa na vyeo vingine vingi. Ni wazi kwamba sisi vijana tunaopata nyadhifa hizi leo ni muhimu sana kuwa na kiasi, ni muhimu sana kuwa na mali zile za halali na kutokubadili mwelekeo wa vyeo vyetu kwa ajili ya kuiba na kufanya mambo mengine ambayo si mazuri kwa maslahi ya taifa letu.
Aidha, rais mstaafu Mkapa atakumbukwa kwa kuwaamini na kuwateua vijana kuwa viongozi katika nyanja mbalimbali, jambo ambalo limesaidia kuwalea vijana hao na kuwa viongozi bora kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, ambaye aliteuliwa kwenye utumishi wa umma akitokea Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM.
Mzee Mkapa ni baba, Mzee Mkapa ni mwalimu, Mzee Mkapa ni mlezi, na sisi vijana tumefaidika kwa mambo mengi. Kwanza, Mzee Mkapa alikuwa ni muwazi, na mtu muwazi ni mtu asiyependa fitina, ni mtu asiyependa chuki, ni mtu asiyependa watu kuendesha mambo kwa kificho. Kwa hiyo hatuna budi kuyaenzi na kuendeleza misingi hiyo ya uwazi katika kuendesha serikali, lakini pia kuendesha taasisi tunazoziongoza ikiwemo na vyama vya siasa. Lakini la pili, Mzee Mkapa alikuwa anachukizwa na rushwa. Mimi wakati nasoma chuo kikuu mwaka 2000, by that time nilikuwa nachukua degree ya kwanza ya siasa, political science. Nakumbuka kulitokea hamasa kubwa ya wagombea kwenda majimboni na kwenye udiwani. Mzee Mkapa alibaini wale walioingia kwa misingi ya rushwa, aliondosha majina yao. Utakumbuka Singida kulikuwa na mgombea aliongoza mwaka 2000, jina lake alikuteuliwa. Utakumbuka Kigamboni kulikuwa na mgombea aliongoza kwa matumizi ya fedha, Mzee Mkapa alimuondoa. Utakumbuka Morogoro kuna mgombea aliongoza kwa rushwa, Mzee Mkapa alimuondoa. Kwa hiyo ni mzee ambaye akizamilia kitu alikuwa hawezi kuyumba wala kugeuka. Na sisi moja ya vitu ambavyo lazima tuviendeleze kama vijana ni kuwa na misimamo kwenye mambo ya msingi. Lakini eneo la tatu, Mzee Mkapa alikuwa anapenda vijana. Alikuwa anapenda kutoa nafasi kwa vijana ili wapate nafasi zaidi ya kujifunza na kupata nafasi za kushiriki katika uongozi. Ni Mzee Mkapa alitoa nafasi nyingi zaidi kwa vijana kwenda kushika madaraka. Utakumbuka waliokoa viongozi wetu kipindi kile cha Umoja wa Vijana miaka ya 98 kwenda mwaka 2002, Nchimbi, Mheshimiwa Nchimbi balozi sasa.
Naye mbunge wa Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina atamkumbuka aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya tatu kwa namna alivyofanya mabadiliko ya utawala katika serikali na kuwaamini vijana katika shughuli za utawala.
Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana Watanzania kwa kuondokewa na kiongozi wao mpendwa, Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, kiongozi ambaye kwa kweli tunamkumbuka kwa mambo mengi katika misimamo yake, na tukizingatia kwamba transformation nyingi katika nchi yetu zilianzia Kwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambapo sheria nyingi zilianza kutungwa, na hasa kwa mfano unapotoka kwenye mfumo wa chama kimoja na kuingia kwenye mfumo wa chama wa vyama vingi, maanake sheria nyingi zililazimika kubadilishwa, na katika vuguvugu hilo hata setup ya kiutawala pia ililazimika kubadilika ili kuendana na serikali ya vyama vingi. Kwa mfano tulikuwa na watu wanaitwa watendaji wa makatibu tawi, makatibu kata ambao walikuwa ni viongozi wa chama na serikali, ambapo ilifika mahala sasa wakatofautishwa, tukawa na makatibu, tukawa na watendaji wa kata, lakini tukawa na makatibu kata, tukawa na watendaji wa vijiji, tukawa na makatibu tawi, na mfumo wa kiutawala mpya ukawa umeanzishwa. Na hapo ndipo bubujiko kubwa la setup ya kiutawala wa kutoka kwenye vyama lakini kwenda kwenye serikali, ndio mwanzo kabisa wa kutofautishwa. Lakini bado mheshimiwa aliweza kusimamia ile na mpaka sasa tukaweza, kwa sababu kama mnavyosikia kwamba
Kwenye maendeleo hasa ya miundombinu, wananchi wa mikoa ya Kusini watamkumbuka Rais mstaafu Mkapa kwa kujenga daraja katika mto Rufiji na kuwaondolea kero ya kusafiri muda mrefu kutoka mikoa hiyo kwenda jijini Dar es Salaam. Eda Chikawa, Mlimani TV, elimu kwanza.